Niko mbele yenu kuwaletea Injili ya Yesu Kristo, kwa maana bila neno la Mungu hatuwezi kuishi. Maana Yesu Kristo mwenyewe akasema hatuishi tu kwa chakula cha kimwili, bali uishi katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kuwashukuru nyote ambao mnanitazama, nikisema ni asante, maana Mungu amewapa hii neema ya kutazama. Kuna wengine hawawezi kutazama, lakini wewe ambaye unanitazama umepewa uwezo. Kwa hiyo ni Mungu ainuliwe kati ya sisi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kuwaletee ujumbe wa leo ambao ninasema juu ya huduma. Ninaongelea habari ya huduma ambao Yesu alikuwa akiifanya. Je, sisi ambao ni wainjilisti, watumishi wa Mungu, tunaenda jinsi vile Mungu alivyosema ama jinsi vile Yesu alivyokuwa akitembea akifanya huduma yake, ambayo Yesu Kristo ndiye alituachia sisi wainjilisti, akatuachia wachungaji, akawaachia watume, akawaachia hii injili ili waweze kuieneza kote duniani. Je, tunaenda katika vile Yesu alivyokuwa akienda? Tuweze kwenda katika Mathayo 14 kuanzia pale 24 tuweze kupata hapo. Haleluya. Tuweze kusoma haya maandiko matakatifu tuweze kujua. Haleluya. Tunasoma kuanzia huo mstari wa 22. Akawaambia, akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye hali akiaga mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yesu akiwaambia wanafunzi wake watangulie, yeye akabaki akiaga mkutano. Sasa tuone baada ya kuaga mkutano na wanafunzi wake washatangulia kwenda ng'ambo ya pili, wakapanda chomboni kwake wakaenda. Tuone ni nini kilichoendelea. Naye alipokwisha kuaga mkutano, akiwaaga mkutano, naye alipowaaga, ilipotimia saa ya jioni, alikuweko huko peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yesu alipoachana na wanafunzi wake, alipotengana nao, akiacha akiwa anawaaga mkutano, tunaona kuna kitu alichokifanya Yesu. Alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yesu akitaka kwenda huduma mahali, alikuwa kwanza anapanda mlimani. Anapopanda mlimani, alikuwa akienda kuomba Mungu ili aweze kumtangulia, ili aweze kumwonyesha ni nini atakapofika ng'ambo ile, ni nini atakachokutana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hao wanafunzi wake, ukiendelea kusoma haya maandiko, unaona waliachana na Yesu masaa kama 4. Walipofika katikati, dharuba ikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Yesu alikuwa bado yuko mlimani. Haleluya. Tunaona Yesu bado yuko peke yake, wanafunzi wake washatangulia. Maandiko yanasema ya kwamba chombo kilipofika katikati ya bahari kikaanza kuwa na misukosuko, upepo ukazidi katika bahari. Yesu tunaona akijidhihirisha mbele ya wanafunzi wake, akitembea katika juu ya maji kwa miguu akawafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yesu baada ya kupanda mlimani na wanafunzi wake wametangulia, tunaona alipochukua hatua ya kuwafuata akawafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona alipowafikia chombo chao kilikuwa kinayumba. Haleluya. Tunaona Petro akamtazama. Alipotazama hakuweza kuelewa, aliona ni kivulivuli chake. Lakini Petro akasema, akapasa sauti, akasema, kama ni wewe niamuru, kama ni wewe Bwana niamuru niweze kuja. Naye akamwamuru. Ninaongelea nini? Nasema juu ya huduma ya Yesu Kristo. Ndivyo tunavyoendelea wakati tunapoenda katika ibada, wakati ambao tunaenda kufanya huduma.
Je, tunapanda mlimani? Kupanda mlimani ni kwamba katika kufunga, unapofunga unapanda mlimani, unapofunga unapanda mlimani. Je, tunafunga ili tuende katika ibada? Kwa mfano, tukiingia katika siku kama ambao wanaabudu siku ya Jumapili, inatakikana Jumamosi ama Ijumaa uende mlimani, wewe mchungaji, wewe mwinjilisti, wewe mtume, wewe ambaye umeokoka, unahitaji uende mlimani umuulize Mungu ni nini kitachotokea. Maana Yesu alikuwa anapanda mlimani wakati anapoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuona tukisoma hiyo Marko 3:13. Hebu tuweze kusoma mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweze kuona ni nini kilichotokea. Haleluya. Hiyo Marko 3:13 inasema, Bwana Yesu asifiwe sana. Inasemaje? Akapanda hiyo 13, akapanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe, akawaendea, akawaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mahali Yesu alifanya wakati hata alipotaka kuchagua wanafunzi wake, wakati unapotakikana kuchagua watu ambao watakufuata wewe mchungaji, watu ambao wataenda kufanya kazi pamoja na wewe, inatakikana upande mlimani. Tunaona Yesu alipohitaji kuchagua wanafunzi wake, alipanda mlimani. Alipopanda mlimani, alionyeshwa watu ambao hakuwachagua yeye mwenyewe. Hakutaka mtu aseme mimi ninaweza kwenda na wewe. Yeye mwenyewe, maana amepanda mlimani, akawatwaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yesu hata wakati yeye anataka kwenda huduma, anaenda mlimani, anaenda mlimani ili kuomba Mungu amuonyeshe ni nini kinachotokea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru hii ujumbe unausikia mahali ulipo. Unapotaka huduma yako, unapotaka huduma yako iendelee, wewe mwimbaji ukitaka kuwafikia watu kama Rose Muhando, wewe mwimbaji panda mlimani. Unapopanda mlimani utafikishwa mahali alipo, utafikia hao ambao uko mbele yako. Wewe ambao uko mwinjilisti, ambao uko chini, ukitaka kuwafikia ambao ni wainjilisti, ambao wako mbali, ambao wako kiwango cha juu, ambao wana vyombo, wewe wenda mlimani, muulize Mungu, hii kazi umeniitia, naye atakuweka mbele, atakufikishia kwa wale wenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yesu akifikishwa kwa wanafunzi wake, lakini yeye alichelewa, alikaa katika mlima, akakaa katika mlima. Tunaweza kuona haya maandiko kupanda mlimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maandiko matakatifu. Ninapoendelea kusoma, ukisoma hiyo Marko 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Marko 9. Haleluya. Tusome hiyo 9. 9:2. Hata baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yohana akawalete juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yesu anataka kuonyesha wanafunzi wake kupanda mlimani ni nini kinaweza kutokea wakati ambao umepanda mlimani, ni nini ambao unaweza kufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiruka hapo tukiendelea hiyo 8, walipokwisha kushuka mlimani waliwatangaza mtu walioyaona hata mwana wa Adamu. Yani wanaongea habari, ngoja nisome vizuri. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona hata mwanadamu atakapo amefufuka katika wafu. Yesu aliwaambia wanafunzi yale ambao mmeyaona pale mlimani, maana Eliya na Na Musa walishuka katika mlima ule, wakaona kwamba mtu akipanda juu ya mlima, wakiwa juu ya katika kufunga, kuna mambo Mungu anakufungulia, kuna Mungu mahali anakuonyesha mangapi unapokuwa katika mlima, unapokuwa ukifunga na kuomba, Mungu anakufunulia mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona walipofika, tukiendelea hiyo Marko hiyo 9, walipofika katika mstari wa 14, hata walipofika kwa wanafunzi walioona mkutano mkubwa wakiuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yesu alipokwisha kushuka na Yohana na Petro, akakuta wale wanafunzi wengine wamezungukwa na mkutano. Walipofika pale, ukiendelea kusoma, tunaona wamefikia mahali wameletewe mtu ambaye alikuwa amepagawa pepo, mtoto, wakashindwa na kumtoa. Tunaona Yesu akiwauliza, mnataka nini? Mtu mmoja katika huo mkutano akasema, kuna mwanangu ambaye amepagawa na pepo, mara nyingi umwangusha, mara nyingi umweka kwa maji. Lakini Yesu akawauliza hao wanafunzi wake, nitakaa nanyi hivi mpaka lini? Maana hawa walikuwa wamebaki chini, hawakuwa juu. Ndio tunasema hapo, Yesu akaendelea kuwaambia mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka niongee juu ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona tukienda katika ibada, tunaenda kufungua watu, tunaenda kuomba katika ibada ya Jumapili. Watu ambao wanaabudu katika siku ya Jumapili, inatakikana ibada ufunge unapoenda kuifanya ili uweze kufanikiwa kama Yesu. Maana Yesu akiwa akishuka katika mlima alikuwa anakutana na wagonjwa, alikuwa akishuka katika mlima alikuwa analetewa wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema ya kwamba kufunga kuna mambo ambayo yanaweza kutendeka ambao hata wewe ukifunga utafikishwa katika huduma yako mbele. Tunaona Yesu alipoachana na wanafunzi wake alifikishwa mahali walikuwa wamefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiweni sana.